Ladies and gentlemen, ni gani ni aje? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani msanuaji. Kama kawaida yangu ni kukufanya uburudike every day. Yale mambo ya INT Entertainment, mimi ndo nahusika kwenye kamera za Alobo Vibes TV 255. Nyuma kamera ni mwanangu wa faida cha upole 211, na leo nimembananisha mzee mzima Petit Director C the Boy. Ni aje mzee?
Fresh.
Kama kaa.
Eh, dua.
Dua dua. Harakati ni mle mle.
Ya, show.
Shosho. Bana, leo nimekukuta kwenye mazingira haya. I think ni kama vile kazi inafanyika hapa. Sijui ndio hivyo au?
Niko nafanya kazi hapa, niko na shuti. Ya.
Na wimbo ni wa nani labda tungependa kujua?
Wimbo ni wa nani pale yule jamaa fulani hivi. Estetike.
Iko mwenyewe au kuna watu ambao anafanya nao?
Yupo na Nyago na Zuu.
Kwa nini mara nyingi nyimbo za Nyago, Zuzuni, tuseme ile Kirubi Soshi? Kwa nini Seed Boy anahusika sana kuliko kufanya kazi na wasanii wengine huko nje?
Kwa hapa ni mkataba.
Kwa nini mkataba ambao umeingia wewe pamoja na Kirubi?
Ya.
Vizuri sana. Tungependa kujua, yani ili mtu labda aingie kwenye hiyo masuala ya mkataba na Seed Boy, anatakiwa azingatie vitu gani na vitu gani na maokoto kiasi gani labda kwa upande huu.
Hiyo hapo sasa ni siri yangu mimi na huyo msanii. Ya.
Lakini basi nje basi ya makubaliano ya kifedha na vitu vingine, ni kitu gani ambacho wago unaangalia kwa kuingia kwenye mkataba na mtu?
Maokoto.
Maokoto tu
Yakae sawa.
yazingatiwe.
Yazingatiwe. Ya.
Bana, jana jana hapa tulimaliza 2023 na sasa hivi tumebana 2024. Sawa, nahisi ilikuwa ni ya moto sana, Klamezi ilitoka, watu wakavaibika na wewe pale uligusa, Maboro zilitoka, yani nyimbo nyingi nyingi sana. Okay? Na hii ni 24. Umejipangaje kikazi na unakuja na tofauti gani mwaka huu?
Niseme tu mwaka huu yani Mungu tu anipe tu uhai na kazi zipo nyingi sana nitafanya. Ya, ni hivyo.
Back in the day hapa kuna post tuliziona, wewe ukiposti pia Nyago Man akiposti, na watu wengi sana wa Kirubi Social waliposti hiyo posti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inasema kwamba mmekuja na brand yenu mpya. Na hapo before tunajua kwamba Seed Boy alikuwa yuko Wanandoto. Sawa? Alafu unaposema kwamba unakuja na brand mpya, tukawa na ukakasa na tungependa kujua hiyo brand imekuja vipi na hiyo sakata la kutoka Wanandoto kuja kuonyesha brand lingine likoje, labda hapo. Tuweke wazi.
Yani hapo blaza maokoto ndo alinani tu, ila mwenye brandi humu ni Nyago. Ya.
Sasa ilikuwa vipi CD Pro akahusika kwenye brand ya Nyago Man? Na kipindi tunajua kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na watu tofauti tofauti na watu ambao wako kwenye label tofauti tofauti. Sasa inakuwa vipi Seed Boy anahusika kwenye, yani anahusika kama kuwa under brand ya Nyago Man?
Yani hiyo hapo ni nani sasa, ni mkataba sasa. Hapo ni mkataba. Yani ni hela tu.
Kwa tuseme wewe bado uko Wanandoto.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo uko vipi sasa kama uko Wanandoto? Wewe uko tu chini ya hiyo brand au vipi?
Yani nipo chini ya hiyo brandi.
Na ilikuwa vipi ukatoka Wanandoto? Maana tunajua kule wewe ndio ulianza kazi, wakakufunza, wakakuteach mpaka umefika hapo ulipo.
Pale sasa ni hela. Niliamuaga tu nitoke kwanza. Nianze vyangu mwenyewe. Ya.
Unahisi kwa hapo ulipofikia umekuwa kwa kiwango cha kusema kwamba unaweza ukajisimamia wewe kama wewe?
Yani mwenyewe unaona mwenyewe kabisa. Yani hapa hivi nashukuru Mungu. Shobu inaenda.
Labda tuendelee na ile hapa, ningependa kujua ni kitu gani ambacho CD Pro wago unazingatia ukiwa kazini. Yani first, yani kabla sijagusa kamera au kufanya vitu vingine, natakiwa nifanye moja, mbili, tatu. Ni vitu gani ambacho wewe au kitu gani ambacho kikubwa zaidi ambacho wago unazingatia wewe kwenye ufanyaji wako kazi?
Yani hapo ni sali kwanza. Nimuombe Mungu wangu hivi na hivi, ya. Hilo tu.
Baada ya hilo,
Naanza kazi.
mara nyingi unapendaga msanii awe vipi kipindi una shoot?
Yani awe mpole kwangu. Yeah.
Ni msanii gani ambaye ukiwa na location waga anakuchachafya, anakupa changamoto za kazi?
Hakuna bado.
Nyago ni mtu gani ukiwa naye site?
Nyago yani ni mpole sana kwanza, afu tena ni mcheshi sana. Yeah. Napenda sana.
Crew nzima ile ya Bisoshi na Yesu ushawahi kufanya nao kazi nyingi sana. Ni mtu gani ambaye yuko very close na yani mkiwa mko location anakutania sana, anakupa hizi hapa na pale, anakuchekesha ile mbaya?
Bobu.
Bobo ni mkorofi sana.
Sana.
Wako uko proud na kitu gani kwa Bobo?
Yani chobu tu, yani hivyo hivyo tu yani.
Ni kitu gani ambacho Bobo ashawahi kufanyia kwa location utakuja ukisahau, yani ulicheka ukafurahi mpaka kufika kiwango cha mwisho?
Yani hapo yani ni sana tu, yani hata mara moja au vipi, yani ni sana tu.
Una kitu gani cha kumwambia Bobo kulingana na muziki ambao anaofanya na kazi ambazo anafanya? Jana jana hapa tumeona unumwa.
Akaze brazangu, yani akaze tu, anajua akaze
Seed Boy, wewe ni mtu ambaye una collaboration na madirector wengine hapa nyumbani.
wote.
Ni yupi ambao unashirikiana naye sana kwenye kazi hizi?
Spy.
Kuna logo fulani niliwahi kuona kwenye wimbo Maboro unaandikwa Don't Touch. Sasa sijui kama wewe ndio mhusika au kuna mtu mwingine ambaye unafanya naye kazi.
Huyo hapo ni nani yangu, yani mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu hasa nikamua yani na yeye yani aende humo humo, ila hivyo hivyo.
Umetisha sana mimi.
Asante.
Kwa kumaliza ile hapa, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia Alobo Vibe TV 255 kwa mwaka huu ambao tumeuanza, mwaka 2024, mwaka wa moto, mwaka wa mafanikio? Una kitu gani cha kuambia wao wajiandae vipi kutoka kwako?
Niseme tu mwaka huu ni wangu. Mwaka huu ni wangu kabisa. Yani kazi ni nyingi na suni tu moyo yanaanguka. Ya niseme hilo tu.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Asante.
Ulikuwa nami Msanuaji na tumemaliza hili hapa kwenye Alobo TV 255. Nikuombe tu ambao hujasubscribe kuwa wa kwanza kufanya hivyo uweze kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapo. Hii ni Alobo Vibe. Mimi ni Msanuaji, behind the camera Chaupole 211. Asante sana kwa muda wako.